Karibu tena mdau wa Zaro Media, na leo tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na swala la jinsi gani ya kuweza kurudiana na ex wako, jinsi gani unaweza ukarudiana na mpenzi wako wa zamani. Wakati mwingine unaweza ukagundua kwamba mwanamke au msichana uliokuwa naye kwenye mahusiano ni bora zaidi kulikoni huyu ulionaye, na kuweza kukumbuka mahusiano yako ya nyuma. Labda umeweza kutambua makosa yako au ameweza kutambua makosa yake, hivyo unatamani sana kuweza kurudiana naye katika namna moja ama nyingine. Hivyo watu wengi wanashindwa ni mbinu gani watumie, ni njia gani waweze kuzitumia ili waweze kurudiana na maex wao, na changamoto zinakuwa ni nyingi. Wakati huo ex wako anakuwa tayari ameshapata mtu mwingine, au naye yuko mbali zaidi, au hataki kabisa kusikia sauti yako wala kuona SMS zako. Hivyo Zaro Media leo nitakueleza tips chache tu ambazo zitakusaidia wewe na zishasaidia watu wengi kuweza kurudiana na maex wao, kuweza kurudiana na wapenzi wao wa zamani. Lakini kabla sijakueleza tips, nataka tuongee kwanza kuhusiana na makosa matano ambayo watu wengi wanafanya kabla ya kuweza kurudiana na maex wao, kabla hawajaweza kurudiana na magirlfriend wao wa zamani. Makosa hayo matano tutaanza kwa kuiongelea. Usikae mbali, karibu. Kosa la kwanza ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya ni kuweza kumpigia au kumtext ex wako. Kisaikolojia hii inamfanya ex wako aone kabisa kwamba hauwezi kuishi bila yeye, lakini pia anaweza kuona kwamba wewe bado unateseka. Lakini pia kitendo cha kumpigia au kumtext kunaweza kukamfanya yeye awe mbali zaidi na wewe, kwa sababu bado unamkumbusha yale mateso au unamkumbusha zile hisia zake ambazo zimetoka kuumia muda mfupi tu uliopita. Hivyo kitendo cha kumpigia au kumtext ex wako, watu wengi wamekuwa wakihofia kusahaulika, labda wanahisi kitendo cha kuwapigia ex zao au wake zao wa zamani kunafanya wakumbukwe. Lakini kisaikolojia hii hapa ni mbaya sana, kwa sababu unamfanya yule mpenzi wako aone unashindwa kuishi bila yeye, unateseka, na anaweza akatumia hiyo kama adhabu ya kuweza kukaa mbali zaidi na wewe, kwa sababu anajua unateseka, hivyo kwake inaweza ikawa ni furaha. Hivyo kitendo cha wewe kumpigia simu au kumtext mara nyingi kisaikolojia hakishauriwi sana, hivyo ni kosa ambalo watu wengi wanafanya. Hivyo kama una malengo ya ex wako kuweza kurudiana na wewe, stop kutext, stop kumpigia, kaa mbali kabisa, na hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Kosa la pili ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya, kamwe usiombe msamaha kwa ex wako. Sote tunafahamu ya kuwa msamaha ni kitu kizuri sana kwenye mahusiano na msamaha ni silaha nzuri sana kwenye mapenzi, lakini mpaka imefikia mmeachana, ujue kabisa msamaha ulishindwa kufanya kazi. Nataka nikwambie jambo moja kwamba kama msamaha una maana baada ya kuachana au ni suluhisho, basi hakuna watu duniani wangeweza kuachana. Hivyo kama unataka ex wako aweze kurudi kwako, mnataka mrudiane na ex wako, chunga ukiwa ni mwanaume au mwanamke, usiombe msamaha. Msamaha nitakuelekeza huko mbele sehemu gani utakuwa uombe msamaha, lakini katika kipindi hichi ambacho mmeachana hautakiwi kuomba msamaha, kwa sababu katika kipindi hichi tafsiri za watu wengi huwa zinaenda kwamba unaomba msamaha unakuwa ni dhaifu, na mara nyingi mwanaume au mwanamke hapendi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni dhaifu. Hivyo msamaha una umuhimu wake na msamaha ni kitu kizuri sana, lakini katika level hii ambayo umeshaachana hautakiwi kuomba msamaha. Mpe muda ex wako, mpe muda mpenzi wako wa zamani, msamaha utakuja huko mbele na nitakuelekeza utaombaje msamaha. Kosa la tatu ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya ni kukubali masharti ya ex wako. Mara nyingine watu wapo radhi kufanya chochote ili tu aweze kumpata ex wake. Watu wengine wanakubali masharti ya maex zao. Mfano mwanamke labda au ni mwanaume anakuambia, bwana, ili turudiane nataka unipe hati ya nyumba, au nataka unipe hati ya kiwanja, au unipe hati ya gari, unipe kadi ya gari, na masharti mengine ambayo yanahusiana na hivyo vitu. Mifumo hii ya maex sio nzuri kuweza kutumia mfumo huu ili kurudiana na ex wako. Mtu mwingine anakuambia kwamba ulikuwa haunipi pesa tulipokuwa kwenye mahusiano, ulikuwa unihudumii. Basi mwanaume anakubali sharti kwamba basi nitakuhudumia, basi nitakupa pesa, au basi nitakuonesha kiwango changu cha mshahara. Hapana. Njia hii Zaro Media anashauri kwamba njia hii sio nzuri na ni watu wengi wanakosea, na ni kosa kubwa sana kuweza kutumia aina hii ya njia kuweza kurudiana na ex wako. Kosa la nne ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya ni kwamba usichukie ukigundua kwamba ex wako ana mtu mwingine. Watu wengi wamekuwa wakichukia wakiona ex wake tayari ameshapata mtu mwingine. Ukweli ni kwamba kama mlikuwa mnapendana kwa dhati, Basi ni kwamba mwanamke au mwanaume anakuwa na kidonda ndani ya moyo wake ambacho kinakuwa ni kigumu sana kupona. Hivyo ukiona amepata mahusiano kwa ghafla, amepata mahusiano haraka, ujue kabisa hayo mahusiano huitwa mahusiano ya zimamoto. Ni kama moto tu ukiwaka, ajali ya moto imetokea, huwa hatuchagui maji masafi, maji machafu, huwa tunachukua maji ya aina yoyote tu. Lengo kubwa ni kwamba moto uzimike. Hivyo mara nyingi kama mlikuwa mnapendana kwa dhati, mlikuwa mmeshibana kikweli kweli, mkaachana tu, wiki moja wiki mbili ukashtuka tayari na mahusiano mengine, ujue kabisa mahusiano hayo sio mahusiano ambayo yatadumu, ni mahusiano ya muda mfupi. Hivyo mpe muda mpenzi wako, mpe muda ex wako, mpe muda kujitafakari. Kama mlikuwa mnapendana kwa dhati, ndio sehemu pekee ya kuweza kukukumbuka wewe, na ndio sehemu pekee ambako atabaini ukweli kwamba ulikuwa unampenda na kumjali kiasi gani. Lakini watu wengi wamekuwa wakikosea, akiona ex wake ana mtu mwingine anakuwa na panic, anaanza kumpigia simu, anaanza kumtext, anaanza kumjali, anarudi kwenye makosa ya nyuma ambayo tumeyaeleza. Hivyo ukigundua tu kwamba ana mtu mwingine, kama kweli mlikuwa mnapendana, basi ndio sehemu sahihi ya yeye kuweza kujitafakari, ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kukumbuka kwamba mtu fulani kweli alikuwa ananipenda. Kitu kingine cha mwisho ambacho watu wengi wanakosea, jiepushe kukutana na ex wako mara kwa mara, na ikiwezekana usikutane naye kabisa. Yaani jiepushe hata kwenda sehemu ambazo unajua nikienda hapa nitakutana naye. Jiepushe kwenda maeneo ambayo hapa nitakutana naye, na ikiwezekana jiepushe na marafiki ambao wana uwezo wa kukusababisha wewe ukakutana na ex wako. Umbali kati yenu, kama mlipendana sana kwenye mahusiano yenu, kutamfanya yeye aweze kukukumbuka wewe kirahisi, yeye aweze kukutafakari wewe kirahisi, kwa sababu anakuwa na miss zile moment nzuri ambazo mlikuwa mna spend pamoja. Hivyo mahusiano yake mapya ambayo ameanzisha mara nyingi yatakuwa na mgogoro tu, kwa sababu bado ana kidonda ndani ya moyo wake, bado anakukumbuka, bado ana miss vile vitu vizuri ambavyo mlikuwa mnafanya pamoja. Hivyo kitendo cha wewe kuweka umbali kati yenu kunampa muda wa yeye kuweza kukutafakari, kunampa muda yeye kuweza kukufikiria upya, lakini pia kunampa muda wa yeye kukukumbuka. Hivyo inakuwa ni njia nzuri zaidi ya wewe kuweza kurudiana na ex wako kirahisi kabisa. Katika hayo makosa matano, hebu niandikie hapo chini kwenye comment kwamba ni kosa gani ambalo wewe umejifunza na ni kitu gani ambacho utaacha kufanya ili uweze kurudiana na ex wako. Leo tumeongelea haya makosa ambayo watu wengi wakiyafanya, lakini somo linalokuja na kueleza sasa ni mbinu gani ili uweze kufanya ili uweze kurudiana na ex wako. Hii hapa ni Zaro Media, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, utabonyeza pia ili wa kwanza kupata masomo yote yanayopostiwa hapa.